Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Wisdom Day, ni siku ya Jumatano tarehe 19 mwezi 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi mwanafamilia wa Mashushu TV, ni kuomba na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare katika video zetu. Kama tunavyojua ni heka heka katika dirisha kubwa la usajili katika msimu mpya wa 2024-2025 katika ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara mara baada ya msimu mwaka 2023 24 kuweza kutamatika na maji na mafuta vikaweza kutengana na kila mtu akaweza kujua nani anabaki ligi kuu na nani anakwenda kushuka daraja, lakini pia kila mtu akaweza kujua nani anayewakilisha nchi ya Tanzania katika kwa upande wa kimataifa, kwa maana ile michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, na tayari viliweza kujulikana kuwa Yanga na Azam FC watawakilisha Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, msimu mwaka 2024-2025. Lakini pia Simba pamoja na Coastal Union wao wataweza kuwakilisha nchi ya Tanzania katika upande wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na taarifa ile kutoka kwa hawa ambao wanakwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania katika upande wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni Coastal Union kutoka kule Mkwakwani ama jijini Tanga wakijiita Mangushi. Na taarifa imeweza kutoka kuhusiana na mchezaji wa zamani wa Simba lakini pia na Yanga Sports Club Ibrahimu Ajibu akimuita mzee wa Migomba, ambapo ameweza kuanza mazungumzo mapya kuweza kusaini mkataba mwingine kuendelea kusalia Coastal Union katika msimu mpya. Na winga huyo Ibrahim Ajibu ameanza mazungumzo mapya na klabu ya Coastal Union baada ya kumaliza mkataba wake wa mwanzo wa msimu ulioisha, wakati huo mkononi mwake akiwa na ofa za timu nyingine za hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia ukiachana na Coastal Union, timu nyingine zinatajwa kumpeleka ofa ambapo inamhitaji Ibrahim Ajibu ni pamoja na KMC, Kagera Sugar, na rafiki wa karibu wa mchezaji huyo Ibrahim Ajibu amesema kwamba yeye Ibrahim Ajibu anaangalia ni timu yenye maslahi mapana ili aweze kusaini mkataba. Lakini pia Ibrahim Ajibu ambaye pia aliwahi kufanya vizuri katika klabu ya Simba na Yanga pamoja na Azam FC ni miongoni mwa wachezaji wenye uzoefu mkubwa kwenye ligi ya NBC soka Tanzania bara, na ndio sababu kubwa ya makocha mbalimbali kutaka kuwa naye katika kikosi chake. Hivyo Ibrahim Ajibu ameanza mazungumzo mapya ya kuweza kusalia ndani ya Coastal Union kwa ajili ya msimu mwingine wa 2024-2025 licha ya kuwepo na ofa za timu nyingine za ligi kuu ambazo ni KMC na Kagera Sugar. Lakini rafiki wa karibu wa Ibrahim Ajibu wa Migomba anasisitiza kwamba na kufunguka na kusema kwamba yeye Ibrahim Ajibu amesema kwamba anaangalia ni timu ipi yenye maslahi mazuri ndiyo ataweza kusaini kuendelea kuitumikia timu hiyo. Lakini kubwa zaidi ni kitetesi zinasema kwamba ataendelea kubaki Coastal Union kwa ajili ya msimu mwingine 2024-25. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa, na follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Mocho Msanuaji.